Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana, hii ni Promover TV na nipo Mwanza nchini Tanzania, mkoa wa Mwanza, na kuna eneo fulani linaitwa Nyasaka. Miezi mingi iliyopita tulikuletea ripoti fulani kutoka Nyasaka B tukikueleza kwamba kanisa linauzwa. Kanisa linauzwa na mchungaji akiomba misaada ili kuweza kunusuru kanisa lisiweze kuuzwa. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV utakuwa unakumbuka hiyo taarifa, utakuwa unakumbuka huyo mchungaji tuliweza kukuonesha, lakini pia zaidi ya yote tulisikia ushuhuda wake, alitoka wapi, mapito yake. Ushuhuda wote upo kwenye Promover TV na ukifuatilia tumekuwekea linki kwenye description pamoja na kwenye comment. Kama haujaona uone ushuhuda pamoja na taarifa hiyo kuhusu kanisa ambalo lilikuwa likiuzwa kule Nyasaka B. Sasa leo kwa neema ya Mungu tumeweza kurejea tena ili kuweza kupata mwendelezo, kitu gani kinaendelea kuhusu hilo kanisa, hatima yake ilikuwa nini? Kwa maana tulirudi baada ya ile ripoti, pia tulirudi na mchungaji akasema wamebakiwa na miezi kama mitatu hivi na pesa haijafika, japokuwa wamefikia kiwango fulani. Na baada ya hapo hatujarejea tena na hatujajua kanisa liliuzwa, halijauzwa, mchungaji aliacha kanisa vipi. Sasa leo tuna habari kamili kuhusiana na hiyo ripoti. Karibu sana, mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera, sound pamoja na picha nzuri kabisa, yeye ni Eric Audax. Twende wote mpaka pale tamati. Yes, na hapo unaponiona hapa nipo Nyasaka, Nyasaka B kama ambavyo nimekueleza, na mazingira unayoyaona nyuma yangu ni kama kuna kanisa hivi. Yes, haujakosea, ni kanisa ambalo liko hapa, na niko na mtumishi wa Mungu ambaye tulizungumza naye kuhusiana na lile kanisa lilikuwa linauzwa na kusikia ushuhuda wake, na leo niko naye hapa na ni furaha yangu kukutana naye tena ikiwa ni mwaka mpya wa 2023, lakini kipindi kile tulikuja ilikuwa ni mwaka 2022. Kwa hiyo kuna miezi mingi imepita hapa tangu tumekuja. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu, tunaushukuru wema wake na fadhili zake.
Amina. Pole na hongera pia kwa huduma.
Kwa kweli tunasema asante, ni Bwana amejitwalia.
Amina, amina.
Bwana amejitwalia katika Nyasaka hii, tumeuona wema wake.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sasa nataka kwanza ujitambulishe kwa mtazamaji na msikilizaji ambao wanakusikia hapa, na baada ya hapo ndio ili tuweze kuendelea kuhusiana na kile ambacho nimemueleza kwa ufupi msikilizaji na mtazamaji.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Amili Gilbert Mkweza, ni Muislamu aliyokoka na mtumikia Mungu. Ni kanisa la EAGT Nyasaka nakochunga, ambako ndo hapa sasa tupo kwa sahihi. Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Amina. Mchungaji Amili Gilbert Mkweza, jina sio geni hili, ulisikia ushuhuda wake na alikuwa Muislamu baadaye akaokoka. Kulikuwa na mapito mengi sana hapo, na kama hujasikia ushuhuda wake hebu ufuatilie alafu utafahamu kwa undani. Ni kanisa la EAGT Nyasaka B, si ndio?
Ndio, ndio.
Kule kulikuwa na kanisa ambalo tulimweleza mtazamaji na msikilizaji kwamba litauzwa iwapo mambo hayataenda vizuri, na sasa hivi tumekuja hapa ni tofauti na pale mwanzo. Hebu tueleze mchungaji, mchakato ulikuwaje? Vipi kuhusu lile kanisa? Baadaye mlisema mmepata kiwanja na mkasema imebaki miezi michache sana. Tumekuja kupata mrejesho wa kitu gani kimeendelea mpaka leo tunaona mpo kwenye sehemu nyingine kabisa tofauti na ile ya awali.
Amina, tunamshukuru Mungu. Awali ya yote niseme Yesu ni Bwana.
Amina, amina.
Ni kweli tulikuwa hapo mbele kidogo, si mbali na hapa, lakini hatuko pale ambapo itakiwa tuwe. Tuliweza kutoka pale kwa sababu kama ambavyo tuliweza kusema, tulikuwa tumepewa muda mfupi pale kwamba tuondoke au lile kanisa liuzwe. Ni kweli tulivyopaza sauti yetu kupitia channel hii Promover TV, kwa kweli tulimuona Mungu. Kwa hilo tunamshukuru Mungu kabisa. Eneo lile lilikuwa linahitaji milioni 40. Sasa katika habari ya makusanyo na sadaka za watu kutoka maeneo mbalimbali, wa ndani na wa nje, Tuliweza tukapata eneo hili ambayo sasa tupo kwa milioni 32.
Okay.
Na kilichotuvutia zaidi ni kwamba eneo hili ni kubwa kuliko lile ambalo tulikuwemo, lakini ni maeneo yale yale, ni mtaa ule ule. Kwa hiyo hatujaenda mbali. Kwa hiyo tumekuwa pale pale kama ambavyo nilisema Mungu alinionyesha Nyasaka. Ni kweli tuliweza kupata ardhi hii na kama ambavyo mnaiona kwa milioni 32. Ndio.
Sawa.
Amen.
Ilikuwa inahitajika milioni 40 kipindi kile pale. Kwa hiyo ilishindikana kufikia lile lengo.
Kwa muda ambao tulikuwa tumepewa pale, maana mpaka kuja kufikia muda tunanunua hapa tulikuwa tujafikisha milioni 40. Lakini tulikuwa kwenye milioni 30 na kitu. Lakini pia kamati ya maendeleo ya kanisa hili, mwenyekiti wake akiwa ni mchungaji, tulijaribu kuangalia sasa viwanja vingine ila mtaa huu tukapata kiwanja hiki ambacho tukakipata kwa bei ndogo milioni 32 kuliko kila ambacho bei ilikuwa ni kubwa alafu fedha ni nyingi. Na kwa kuwa hapa tulipapata si paulisi, ilikuwa ni mali ya mtu mmoja, tukaona na changamoto ya pale ni ilikuwa ni mali ya watu wengi, kila mtu alikuwa na lugha yake. Kwa hiyo kamati tukapendekeza bora tuchukue hapa. Kwa hiyo tukaweza kupata hapa kwa milioni hizo 32. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu. Tumemwona Mungu katika hilo.
Sawa.
Ndio.
Sasa mpaka hapa kuja kuchukua sehemu hii na kujenga, na sasa hivi tunaona kuna jengo hapa na ujenzi ukiwa unaendelea hapa. Kuna changamoto zozote, vikwazo vyovyote vimetokea hapa, ama baada ya kutoka pale basi ilikuwa ni moja kwa moja kwa kuwa hakuna shida yoyote kwenye kuja kwenye eneo hili?
Changamoto tumepitia nyingi, nyingi sana sana na bado zipo, lakini tunaweza nikaeleza kwamba tulivyopata hili eneo tulipata chini ya serikali ya mtaa.
Okay.
Kwa serikali ya mtaa ndio iliyotuonyesha eneo hili. Mwenyekiti wa mtaa akahusika katika uuzaji wa eneo hili. Lakini si kwamba ilikuwa ni mali yake, ilikuwa ni mali ya mtu, lakini serikali ya mtaa ilikuwa ndio inasimamia hili eneo. Kwa tulivyopata hapa watu walijiuliza tumepataje? Kanisa wamewezaje kupata hilo eneo? Kwanza ni kubwa, ni Nyasaka hii imekuwaje? Kwa tulijikuta baadhi ya viongozi walitunukia sana. Tunukia sana. Kwa kama kudhalilishwa, nimedhalilishwa, nimetukanwa hadharani. Kwa viongozi walisimama wasema hapa hamwezi kujenga wala kuhamia. Sasa tukauliza kwa nini tusijenge wala kuhamia? Kwa walitoa vigezo vingi, ilionekana wamesimamia sana kwenye sheria, lakini lengo ilikuwa kwamba sisi tusiwe hapa walivyokuwa wanataka wao. Kwa nini? Kwa sababu mtaa huu hapa tulipo kulikuwepo na madrasa hapo mbele. Kwa ile madrasa iliharibika, ni kama ilikufa. Sasa ghafla akaona kanisa limekuja mitaa hiyo, na hatukuwa mbali na msikiti. Sasa tumekuja pale ambapo madrasa ilikuwepo, na kama mnavyoona wakazi wote, hizi nyumba zote wote ni Waislamu. Kasoro familia tu ya huyu bibi, kwa nyumba zote hapa ni Waislamu. Kwa hiyo tulipata vita sana, lakini tunamshukuru Mungu aliweza kutusimamia. Sio hivyo tu, ni kwamba kanisa limejaribu kuchomwa si mara moja au mara mbili, kuchomwa moto.
Chuma moto.
Kwa hiyo ukiingia ndani unaona kuna sehemu waliwasha. Tunamshukuru Mungu halikuwaka, na imetulazimisha sasa kuweka walinzi ambao tunawalipa kwa mwezi. Tuna walinzi wawili ambao tumewaweka, tunawalipa kwa mwezi karibia 300,000 kila mwezi. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kuulinda mwili wa Kristo.
Na hizo zote ilikuwa ni kwamba mlifuatilia mliweze kufahamu hawa watu ni akina nani na kwa nini wanafanya hivyo?
Tulifuatilia, lakini serikali ya mtaa ilisema kwa kuwa kiwanja chenyewe walikuwa wameshaingiza migogoro ya kisheria, yamkini wale ambao walikuwa wameinua zile tuhuma yamkini ndio wako nyuma ya hilo jambo. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwamba walijaribu kuwasha likuwaka, lakini serikali ya mtaa iliweza kutusaidia kufanya upelelezi na bado tuliweza kushirikiana pia na serikali ya kata, ijapo mwanzoni na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya kututesa. Kwa kweli imetutesa, na sio tu kututesa, kama mchungaji nimedhalilishwa, nimeingia ofisi nyingi, lengo kuzuia Yesu asihubiriwe. Kwa hiyo hapa tulihamia hata tujaziba hivi kwa sababu tulikuwa tumekatazwa, ilibidi tuzibezibe nguo hapa tuingie tuanze kuabudu. Na kwa kufuata lile andiko, maandiko yanasema kitabu kile cha Yoshua, mtakapokanyaga mtamiliki. Kwa hiyo ilibidi tuingie hivyo hivyo. Kweli tulivyoingia tukaanza kuabudu, ndio zikawa zinakuja gari nyingi tu, hawashuki, wamo wanaangalia tunavyoendesha ibada.
Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea. Mpaka sasa tunaendelea. Kwa serikali ya mtaa na serikali ya kata walisema watatusaidia uchunguzi kuangalia ni nani aliyetaka kuchoma kanisa. Lakini mpaka sasa hatujamjua ni nani. Walinzi wetu walifanikiwa kukamata vijana wawili usiku wa manane, wamepita na petroli. Lakini kwa baadaye sasa wale vijana wakasema walikuwa wamepita tu kwa sababu wana pikipiki, ni petroli kwenda kujaza kwenye pikipiki. Kwa baadaye walifungua kesi kwamba mchungaji amedhalilisha kanisa, limedhalilisha. Ila namshukuru Mungu kesi hiyo inaelekea kutupiliwa mbali. Kwa lugha nyingine kama imetupiliwa mbali, ilionekana kama haina mashiko. Kwa hiyo tumepitia hizo adha. Sasa kwa hiyo hali wakawa wametushauri kwamba sasa tujitahidi tusikae kwenye furusuti muda mrefu. Ni vizuri basi tuweke tofali sasa, tuweze kujenga kwa tofali ili yule anayewasha kwa kuwasha juu inakuwa ni ugumu zaidi kuliko ikiwa ni furusuti. Kwa hiyo serikali ya mtaa imetuwekea mapendekezo hayo. Basi tunaendelea kulinda huko tukimsihi Mungu aendelee kufungua milango ili tuweze kulijenga kanisa la Bwana. Ndio.
Sawa. Hongera, hongereni sana kwa hatua hiyo na pia poleni kwa misukosuko hiyo.
Amina.
Lakini kwa hiyo kwa ujumla wake mpaka kufikia hapa kwa sasa ni kama gharama gani zimetumika kwa ujumla mpaka tunazungumzia sasa iko hivi?
Amina, tunamshukuru Mungu kwa upande wa tukitoa ile milioni 32 ya kiwanja, tukiangalia ambavyo tumeinvest hapa, kwa kweli gharama ipo. Jengo tu lenyewe limechukua kama milioni 6 ili jengo milioni 6 na sehemu, kiweka milango na madirisha haya inaenda karibia milioni 7. Sababu milango tu hii tumeipata kwa 800,000. Ukiweka madirisha haya, tukiweka na sakafu hiyo, kwa kweli tumeenda kuelekea milioni 7. Tukiweka na gharama ya choo hapa na matofali unayoyaona, choo yenyewe hiyo sipitenki hiyo shimo tu yenyewe ni karibia 800,000. Ukiweka na jengo hili kidogo na gharama zilizotumika simenti na mafundi, kwa upande tu wa choo na hivi unavyoviona ni karibia milioni 2 na sehemu. Kwa hiyo hapa tumeweka karibia milioni 9 nje ya ile fedha ambayo tulinunua. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ndio maana watu wanajihoji, wanadhani kwamba sasa hii kanisa wametoa wapi fedha? Lakini niseme kwa kweli ni Mungu kupitia watakatifu wake na watu wake walioko sehemu mbalimbali na kanisani pia ambao tuko nao. Kwa kweli Mungu amekuwa akituonekania katika hili.
Ya, nitaka na mimi niulize hivyo hivyo. Gharama yote hiyo, mwanzoni mlisema hamna uwezo kabisa wa kupata kujenga pale ama kununua kile kiwanja, na sasa hivi mmehamia hapa na gharama umetaja ni kubwa. Pesa hasa zimetoka wapi? Kuna mtu ambaye amejitokeza ama vipi hapo?
Namshukuru Mungu kwa kweli, kama maandiko yanavyosema kwamba ukisimama vizuri na Mungu, Mungu atainua watu kwa ajili yako. Kwa kuna watu ambao Mungu kwa kweli aliwainua kwa ajili ya huduma hii. Amewainua watu sehemu mbalimbali na wengine hakutaka niwataje majina yao, waniambia usitutaje majina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuna watu kupitia kipindi kile tulichofanya, kupitia channel hii kupaza sauti yetu, kweli dunia ilitusikia. Kwa kweli 60% na sehemu. Kazi mnayoiona hapa ni watakatifu wa Mungu sehemu mbalimbali duniani wameshiriki kufikia hapa tulikofika, na mwili wa Kristo usitukanwe. Maana watu washajua sasa huyu Muislamu katoka kule kaenda kwa Ukristo atawezaje sasa? Ngoja tuone kanisa litauzwa. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, ijapo hujuma zipo za kufikiri kuchoma kanisa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hata ile gharama ya kulipa walinzi, kuna watu wako wanajitolea, wametushika mkono, wanatushika mkono ili mwili wa Kristo uendelee kustawi. Ndio.
Wow. Basi ni jambo zuri sana hilo, na sasa hatimaye kanisa sio lile linauzwa tena. Kwa hiyo kwa sasa mtumishi wa Mungu hapa ana eneo ambalo ni kanisa ambalo lipo sasa. Ile kauli ya kanisa linauzwa haipo tena. Unaweza ukamwambia nini sasa yule ambaye amefuatilia ripoti hii tangu mwanzo hadi sasa kwa ujumla kuhusiana na hali nzima mpaka kufikia leo, una kipi cha kumwambia?
Hakika kama Mungu aishivyo, mtakatifu wa Israeli, nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Cha kumwambia mtazamaji anayefuatilia channel hii ya Promover TV, hii ni madhabahu inayotembea. Hii ni madhabahu inayotembea, na kupitia madhabahu hii ya Promover TV kwa kweli Yesu wetu ameheshimika. Kwa kweli hapa Nyasaka Yesu ameheshimika, utukufu ni mkubwa.
Amen.
Lakini nitaka kumtia moyo yeyote ambaye alishiriki katika jambo hili. Kwa kweli ulipanda katika udongo mzuri. Huu ni udongo mzuri kama ulivyoona, fedha ndo hizo tuliweza kununua hapa na ujenzi ndo huo, na asilimia karibia 70 zimetoka kwa watu wa nje. Lakini kile ambacho tulikipata tulikielekeza kwenye makusudi ya Kristo yaliyokuwa yanatakiwa. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, japo tuliambiwa kwa kule nyuma tuweke ukuta mrefu, tujitenge na familia pale, kwa sababu tunapoeliza vyombo kunatokea shida kidogo. Lakini nasema kabisa akiwa tumeweza kufikia hapa tulikofikia, kwa kweli Mungu ni Ebeneza. Kwa hiyo niseme kwa wote walionyosha mkono wao, maandiko wanasema nani aliyetangulia kunipa, nani aliyetangulia kunipatia ili nimpe. Mmempa Mungu, naamini kabisa atawapatia. Na Mungu akumbuke familia zenu na watoto wenu, kujitolea kwenu kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa kweli mlithubutu, ni imani kubwa, ni imani kubwa. Nina sababu zote za kusema kabisa wote mlioshiriki, Mungu awabariki sana. Na ambao mnaendelea kushiriki kututia nguvu, mnaendelea kutusaidia ili kwa ajili ya kugharamia gharama za walinzi. Kwa kweli Mungu awabariki sana na kuendelea kufanya yanayoendelea hapa. Kwa kweli niseme Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nilitamani niseme hivyo wote mweze kusikia kauli yangu. Kwa kweli ninashukuru sana.
Amina.
Yesu wetu ametukuzwa, Yesu ameinuliwa. Changamoto bado zipo nyingi, lakini naamini kwa hatua hii ni mwanzo mzuri.
Amina, amina.
Ndio.
Na malengo hasa ni yapi na mikakati iliyopo kuhusu hili kanisa, mikakati yenu kwenye kamati mbalimbali za kanisa huko, mna mipango gani sasa baada ya kufikia hapa?
Mpango tulionao wa muda mfupi, miezi mitatu au miwili ijayo, kwanza ni kuweka mkutano wa Injili. Mkutano wa Injili hapa kwa ajili ya kutambulisha sasa kanisa. Ndio maana hatujaweka kibango bado. Tunamwomba Mungu atusaidie tuje tuweke kibango na mkutano tutambulishe kanisa. Na malengo mengine makuu kama tulivyoambiwa na serikali, kwa kuwa watu wanataka kuchoma, mara watu wanakamatwa, kwa hiyo tujitahidi tusikae muda mrefu kwenye hili bati furusuti. Kwa hiyo tujenge kwa tofali. Kwa malengo makuu ni kujenga sasa kanisa la kudumu. Kujenga kanisa la kudumu zuri ambalo ramani Bwana atakayotupatia, tujenge kanisa ambalo litamfurahisha Kristo. Ndio. Niseme kwamba kwa nilitamani nimalize kwa maombi, lakini kabisa na kutamkia baraka wewe ambaye ulishiriki na ambaye unaendelea kushiriki kabisa, Mungu akubariki kabisa. Basi kwa kusema haya, wacha nimuombe Mungu kwa ajili ya yote. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watumishi hawa Jacktan Msafiri pamoja na Eric ambao wanazunguka sehemu mbalimbali katika Afrika hii na katika nchi mbalimbali za karibu na Tanzania na hata mbali ya Tanzania kwa ajili ya kuulinda mwili wako Kristo, kwa kisha kabisa mwili wako Kristo unapata heshima. Uwalinde Baba, wapiganie katika safari zao za kila siku, ulinde familia zao wanapokuwa wameziacha. Zaidi ya yote natamka baraka kwa mtazamaji huyu na yeyote ambaye alishiriki katika jambo hili kuhakikisha mwili wa Kristo unapata heshima hapa Nyasaka Calvary. Tunamshukuru kabisa kabisa kabisa. Mungu wangu, ninasema mbariki sasa mtu huyo, jaza hazina yake, kumbuka familia yake, kumbuka uzao wake na kazi ya mikono yake. Babu, kamuinue, mpe maradufu, mpe mara mia, afurahie Bwana kukutolea zaidi katika kazi yako. Ninasema asante Mungu kwa kuwa utawatupa, utawapa afya njema ili waendelee kuifanya kazi yako kwa kipindi hiki ambacho umeweka duniani. Ninakushukuru kabisa kwa kuwa Mungu umejitolea na una watu kweli kweli wanaokupenda Yesu Kristo. Kwa haya machache nitamke baraka na ulinzi juu yao katika jina la Yesu.
Amina. Basi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu imagine kama kweli kanisa hili lingeuzwa, yani wewe kama Mkristo, wewe kama mwana wa ufalme, hivi ungejisikiaje? Kwa mimi na furaha sana kwa sababu umeheshimisha sana jina la Kristo. Wewe ambaye umetoa mchango wako, haujatoa bure. Imefanyika baraka sana hapa. Fanya hivyo pia kwa ajili ya kanisa hili na makanisa mengine mengi. Mwaka huu 2023 tupo kwenye kampeni ya kujenga makanisa. Jenga makanisa na Promover TV. Hili pia litakuwa ni miongoni mwa hayo makanisa mengi ambayo tunaamini tutaendelea kuyajenga kama hivi halijaisha, na kuna makanisa mengine mengi ambayo tutayatembelea kwa ajili ya kuendelea kuheshimisha mwili wa Kristo, kuendelea tunataka watu wapate kuabudu kwa amani bila changamoto zozote, na jina la Bwana liendelee kubarikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo Nikushukuru sana wewe ambaye umefanya hivyo na wewe ambaye utaendelea kusupport pia kampeni yetu ya kujenga makanisa, ama hata kama sio kujenga makanisa na Promover, hata pengine kokote kwa unaposikia habari za kujenga makanisa, uwe mstari wa mbele, utabarikiwa sana sana sana. Habari za kujenga makanisa na kwa ujumla wake ikoje kampeni hii? Tangazo lipo hapo kwenye Promover TV. Baada ya video hii utalisikia na utabarikiwa sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera upande wa sauti na picha kwa uzuri kabisa anaitwa Eric Audax. Tunakushukuru sana, tunaripoti kutoka huku Nyasaka B, mkoa wa Mwanza nchini Tanzania. Lile kanisa ambalo lilikuwa linauzwa haliuzwi tena, na badala yake tunakualika sana uje kuabudu mahali hapa. Watu wako hapa na Yesu yuko hapa. Ubarikiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.